Mafunzo haya yamekuwa muhimu sana. Kwanza kabisa, mimi ni mtendaji mkuu wa serikali ambaye nafanya kazi wilaya ya Mpakani. Katika mipakani kuna mambo mengi ambayo tunayafanya ya kushughulikia migogoro, magonjwa. Kwa hiyo kozi hii imenifanya nijifunze mambo ya diplomasia kifupi, lakini yana faida sana kwangu katika uendeshaji wa shughuli za mikutano ya ujirani mwema, shughuli za kutatua migogoro hiyo mipakani ambayo ni muhimu sana katika ustawi wa wilaya na nchi kwa ujumla. Pili, mafunzo haya mimi kama msimamiaji mkuu wa kazi za serikali wilayani yamenifanya nijifunze zaidi mbinu mbalimbali za kusimamia utekelezaji wa shughuli za kiserikali wilayani. Hii ni pamoja na kuisimamia halmashauri, taasisi mbalimbali zilizopo katika wilaya ya Ileje. Tatu, mafunzo haya ni muhimu kujifunza mbinu mbalimbali za kuendesha mikutano, shughuli za sherehe ambapo inahusiana na mpangilio mzima wa ukaaji, wa kutambulisha wageni na mambo mengine yanayohusiana na itifaki na diplomasia. Vile vile imenifundisha amini kuwa mbunifu na kutafakari mbinu mbalimbali ambazo natakiwa kama kiongozi niwe nazo katika kubuni mikakati ya kuongeza pato katika wilaya yangu na mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla. Bila nisingejifunza haya mafunzo, pengine nisingekuwa na uelewa zaidi. Nne, mimi mafunzo haya nimeyachukua na ninahitaji kuwaelekeza zaidi watumishi waliopo katika wilaya Ileje wajifunze. Sisi tunaishi mipakani, ndio tunatakiwa tutambue taifa letu linahitaji nini. Bila kuwa mzalendo, tunaweza tukaipoteza wilaya yetu, na tukiipoteza wilaya tutakuwa tumepoteza mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naenda kuyafundisha, nitaandaa program ambayo yatawafikia mafunzo haya wilaya nzima, watumishi wa kada zote tutawaelimisha. Na vile vile kwa sababu tunaenda kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019, tutaanzia hapa.
Katika utendaji kazi wangu wa kila siku, haya mafunzo niliyoyapata sio kwa faida yangu tu, ni kwa faida ya ofisi yangu na kwa faida ya watumishi wenzangu waliopo ofisini na jamii nzima kwa mkoa wa Songwe. Kila nitakapokaa, nitakapoishi na wenzangu, nitajaribu kutoa somo la uzalendo, kila mtu atambue maana uzalendo ni nini.
Kwanza kabisa, uamuzi wa kuwaleta hawa wataalamu kutoka Chuo cha Utumishi na Diplomasia kwa ajili ya kuja kufundisha mafunzo haya ilitokana na mapungufu ambayo tuliyaona kuanzia kwa madereva wetu, kwa makatibu tasi, wasaidizi wa viongozi, viongozi wenyewe, yote kwa yote kwa ujumla wake ndio alipelekea sasa tuone kwamba kuna haja ya kuwaita wataalamu wa masuala ya itifaki waje kutuwezesha ili kusudi tuweze kuendana na namna ambavyo inatakiwa katika utumishi wa umma. Huu mkoa ni mpya na watendaji wengi tuliwachukua kutoka kwenye halmashauri mbalimbali na wengine hata kwenye baadhi ya kata. Sasa unapotengeneza mkoa, jambo la kwanza kabisa ni kutengeneza hiyo manpower, kutengeneza hao ambao wanafanya kazi katika ofisi hiyo. Wapo ambao wakifanya makosa ema kwa makusudi au kwa bahati mbaya au kwa kutokujua kabisa. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya, matumaini yangu mimi kama mkuu wa utumishi katika mkoa ni kwamba patakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu ushiriki wao tangu mwanzo na jana na leo umeonyesha picha halisi kabisa kwamba hawa ni watu ambao wana dhamira ya kwenda kufanya, na kwamba kama walikuwa wakikosea, walikuwa wakikosea kwa sababu ya kutokujua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naamini ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi, ofisi ya mkoa hapa patakuwa na mabadiliko makubwa, na nimekwisha kuelekeza kwamba panatakiwa yafanyike mabadiliko makubwa Ya mwenendo wa mambo katika uendeshaji wa ofisi zetu kama ambavyo mafunzo yametolewa leo. Maelekezo ambayo nimeyatoa ni kwamba mafunzo haya ni maelekezo tayari, kwamba ni matumaini yangu kwamba nitakapokwenda kukagua ofisi pengine za wilaya na halmashauri nitakuta kuna hali tofauti na hii migongano hii ya masuala ya kiitifaki ambayo ilikuwa ikijitokeza kwenye baadhi ya matukio, sitegemei wala sitarajii kuendelea kuiona tena, kwa sababu mafunzo haya yamejibu madhaifu mengi ambayo yalikuwa yakijitokeza kwenye uandaji wa vikao, mikutano, ukaguzi wa majukumu ya kiserikali na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni maelekezo kwamba haya walioyapata kutoka kwenye mafunzo haya yaende akabadilishe ofisi zao, na kwamba nitakapopita kwenda kukagua mwenendo wa mambo baada ya mafunzo haya nikute kuna sura tofauti na jinsi ilivyo. Kwa sura hiyo itakuwa tofauti kuanzia hapa mkoani na mpaka kwenye ofisi za wilaya na halmashauri. Uwashaji wa mwenge kitaifa unavuta viongozi wengi wa kitaifa kutoka kwenye kona mbalimbali na wizara mbalimbali. Kwa maneno mengine ni kwamba swala zima na somo zima la itifaki lina nafasi kubwa sana kwenye namna ya kuendesha programu hii ya uwashaji wa mwenge. Sasa ni matarajio yangu kwamba kasoro ambazo zingeweza kujitokeza bila mafunzo haya sasa zitaepukwa na hazitojitokeza tena, kwa sababu mafunzo haya yamejibu karibuni mambo yote ambayo yanahitajika katika mchakato mzima wa kuandaa na kutekeleza programu ambazo zinahusisha viongozi mbalimbali ndani ya taifa letu. Kubwa la watu kuwa wavivu, kufanya kazi masaa machache kulingana na masaa ambayo wanapaswa kufanya kazi. Kuna tatizo la rushwa, kuna tatizo la matumizi mabaya ya madaraka, na imekuwa ikisababisha wakati mwingine unaambiwa kwamba kazi hii inatakiwa kazi ya kutekelezwa kwa 600,000 inatekelezwa kwa mtu anaomba milioni 10 ndio aitekeleze hiyo kazi. Kazi ya kutekelezwa kwa milioni 4 mtu anaomba milioni 16. Yote haya ni viashiria vya ukosefu wa uzalendo. Uzalendo pamoja na kuchukia rushwa, uzalendo pamoja na kuwajibika kikamilifu, uzalendo ni pamoja na kuwajibika, kutumia muda vizuri uliopewa kutimiza majukumu yako. Uzalendo ni pamoja na kulinda siri za nchi, siri za ofisi. Uzalendo ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kimepangwa kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya serikali, kinafanyika kwa mujibu wa taratibu, kinafanyika kadiri kilivyopaswa kufanyika. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme kwamba uzalendo na elimu ya uzalendo ambayo imetolewa katika hizi siku mbili, ni matarajio yangu kwamba itakwenda kubadilisha mwenendo wa mambo mengi kwa watumishi wetu kuanzia ngazi ya tarafa pale, ngazi ya halmashauri, ngazi ya wilaya na maeneo mengine ikiwemo mkoani.
Somo hili la uzalendo lina umuhimu mkubwa kwa sababu huwezi kufanya shughuli za kiserikali, huwezi wewe kuwa raia wa Tanzania na ukajisifu kwamba ni raia wa Tanzania bila kuwa na uzalendo. Uzalendo ni dhana pana, kwa sababu uzalendo unahusu wewe kuipenda nchi yako, kuijua nchi yako, kuitangaza nchi yako na kuitumikia nchi yako na wananchi wake katika ukamilifu wake. Ukweli kwa kuwa tumeona hata viongozi walihudhuria kusikiliza haya mafunzo yako namna gani na yatakuwa na manufaa gani kwa maafisa wao, kwa sababu yalilengwa kwa maafisa, sio viongozi hao. Wao wamekuja tu kushuhudia haya mafunzo kwa hao maafisa wetu yako namna gani. Ukweli wa haya mafunzo yana umuhimu mkubwa kwa sababu wao walikusudia haya mafunzo kwa hawa maafisa wao wakuu ili kuweza kuamsha ari ya utendaji uliotukuka ambao imeonekana kama vile kuna upungufu fulani katika utendaji, kuna upungufu fulani katika ile kutambua nchi yako inahitaji nini kwa sasa hivi. Unajua, kama sasa hivi kuna vyama vingi vya siasa, hawa wana itikadi hii, hawa wana itikadi hii, na madhari ni itikadi ambazo zinatofautiana, kunakuwa na kitu kama kufifirisha hata ile nia njema ya ule upande unaoongoza serikali, kuwa na watu watendaji ambao wanafanya kazi zao kwa dhati, kwa nia njema, ili kuweza kuletea maendeleo nchi. Kwa hiyo masomo haya ya uzalendo yamelenga kama kupiga msasa hawa maafisa, na wao ukiondoka hapa wanakwenda kukutana na wenzao. Lengo kuu la serikali ni kuhakikisha kwamba Utendaji unabadilika, tabia za utendaji zinabadilika, watu wanawajibika, kila mtu atekeleze wajibu wake kwa spidi kama ambavyo kiongozi wetu Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli anavyoendesha nchi, na sisi wananchi wake tuwe mfano. Yeye ni mfano wa kwanza, sisi tuige mfano wake popote pale Watanzania tulipo, tubadilike, tumsikilize kiongozi wetu anataka vipi, ili nchi hii yetu huko nakotaka kuipeleka, hawezi kuipeleka yeye peke yake, ni sisi wananchi, na kila analofanya rais wetu ni kwa ajili ya wananchi wote. Hakuna chama hiki wala kile, kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Na sisi tumekuja kama kujiunga na viongozi kupiga msasa hawa maafisa ili tuwe nyuma ya kiongozi wetu kusukuma gurudumu la maendeleo ya uchumi na ya kijamii na kiitikadi ya nchi yetu.